Na kama nilivyokuahidi, basi leo ni makala na tunazungumza na binti Rahma Abdallah Mwita kutoka nchini Tanzania. Amekuwepo hapa kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa kuhudhuria jukwaa la Umoja wa Mataifa la 2018 la vijana. Patrick Newman alikutana naye na wakaketi kuzungumzia malengo ya maendeleo endelevu na vijana Tanzania.
Rahma ni mmoja wa uanzilishi wa mtandao wa vijana kuhusu mabadiliko ya tabia nchi huko Tanzania, kwa Kiingereza inaitwa Youth Climate Change Activist Network. Yupo hapa New York, Marekani, katika kongamano la vijana la mwaka 2018 lenye lengo la kuwajumuisha vijana katika maendeleo endelevu, yani SDGs. Kwa kifupi nikuulize tu Rahma, wewe kama mmoja wa wawakilishi wa vijana kutoka Tanzania, hebu tuambie vijana wa Kitanzania wamefika wapi katika swala la maendeleo endelevu, yani SDGs?
United Nations Tanzania wamefanya juhudi kubwa sana kuhakikisha elimu hii inatolewa kwa vijana wengi zaidi na imewafikia vijana wengi zaidi kuanzia level ya mashuleni, sekondari mpaka kwenye level ya chuo kikuu. Vijana wengi wamepata wana elimu ya maendeleo endelevu.
Na kama ulivyosema, Umoja wa Mataifa Tanzania unawasaidiaje katika hilo?
Kwa kujua climate change ina affect vipi maisha yako, utajua jinsi gani uengage ku fight against climate change. Kwa kujua jinsi gani umaskini unatu affect wa Tanzania, utajua jinsi gani ya kushiriki kwenye kupinga vita dhidi ya umaskini. Lakini vile vile kushiriki kijana kama kijana kutoa elimu kwa jamii ya chini zaidi, kwamba kunapokuwa na uelewa kwa vijana ndio kunapokuwa na uelewa kwa jamii nzima inayotuzunguka.
Na shirika lenu la Youth Climate Change Activists ambaye ni mtandao wa vijana katika mabadiliko ya tabia nchi, mnajihusisha haswa na nini hapo Tanzania?
Okay. Youth Climate Activist Network imejikita zaidi kwenye climate change, lakini tunafanya kazi kwenye maeneo mengine tofauti tofauti, lakini sana sana Youth Can ilianzisha clubs mashuleni, green clubs, ambazo kulikuwa tunawawezesha wale kielimu. Tulikuwa tunaenda tunatoa elimu juu ya mabadiliko ya tabia ya nchi, tunaelezea ni kitu gani hasa, athari zake na jinsi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo clubs zilikuwa zinafanya vizuri sana kiasi cha kwamba kuna clubs zilikuwa zinapanda miti, zinafanya usafi.
Na je, hizo club mashuleni zina watu wangapi? Zina vijana wangapi?
Clubs zinakuwa ziko mashuleni and then wakimaliza wanakuwa wanapewa certificates zao, and then tulikuwa tunajitahidi kutanua clubs zaidi na zaidi na zaidi, lakini tatizo linakuja ni resources. Yeah, resources are not available sometimes. Kwa hiyo inatubidi twende out of our way kwenda kutafuta green volunteers na kuwafanya wawe na ile yes, moyo wa kujitolea zaidi kuliko kutegemea kitu in return.
Vijana wa Kitanzania wanahusishwaje katika jukwaa la vijana kuhusu mabadiliko ya tabia nchi?
Ukitoa elimu kwa vijana unawekeza. That's the good part of it. Lakini vile vile baadaye, baada ya kutanuka zaidi, tulikuwa tunafanya kwenye maeneo mengine tofauti. Tumefanya project za wash, water and sanitations ambazo tulikuwa tunatembea mikoani kwa kupitia caravans. Mikoani kule tunaelimisha. Watu wengi walikuwa hawatumii vyoo. Kwa hiyo tunatakiwa tutoe elimu ya jinsi vyoo na jinsi vinavyosaidia. Kwa hiyo hicho pia kilikuwa ni kitu kingine ambacho tulikuwa tunafanya. Tumezunguka katika miji tofauti tofauti.
Na katika kazi zenu mnazozifanya, mnawezeshwaje? Mnapataje nguvu au motisha ya kufanya kazi zenu?
Youth Climate Activist Network inakuwa monitored au inakuwa sponsored by Norwegian Church Aid peke yake. So far hakuna donor mwingine anatusupport zaidi ya huyo. Kwa hiyo we work under Norwegian Church Aid.
Hii ni sehemu ya kwanza ya mahojiano na Rahma. Tukutane wiki ijayo katika mwendelezo wa mahojiano haya ambapo tumegusia mambo mengi ikiwemo wanawake na maendeleo, ajira kwa vijana wa Afrika na mambo mengi ambayo yanahusu vijana wa Kiafrika.
Asante sana.